Na zile zilizoanguka penye miiba ni wale watu waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya. Ilo neno maisha haya anaongelea uzima wa kwenye mwili. Anaongelea specific uzima wa mwilini, uzima wa kwenye mwili huu ambao nimeongelea. Sawa? Sasa anasema hii mbegu haikuzaa kwa sababu ya shughuli, mali na anasa zinazosababishwa na mtu ambaye ana uzima kwenye mwili. Kwa hiyo unajua tumekuwa tuna tafsiri fulani ya anasa na shughuli na mali ambayo wakati mwingine inaweza ikatufanya tukamiss kile ambacho Yesu alikuwa amekikusudia hapa. Ni kitu gani hicho kinaitwa anasa? Nikisema anasa, watu wengi wanasema anafikiri tu uzinzi, sijui labda pombe. Anasa ni kitu chochote ambacho kinaikwamisha ile mbegu ya neno la Mungu kwenye maisha yako kuzaa kwa sababu una afya. Kuna vitu ambavyo tunavipa umuhimu mkubwa sana, na huo umuhimu tunavipatia kwa sababu tuna afya. Umegundua kwamba ukiwa mgonjwa kuna vitu vinaanza kupoteza umuhimu. Sasa hicho ambacho kinapoteza umuhimu ukiwa mgonjwa, ukikipa umuhimu ukiwa mzima, hicho kinaitwa anasa. Kwa mfano, jaribu kufikiri mtu mgonjwa, unaweza ukamkuta ameweka earphones kwenye masikio, anasikiliza mziki wa dunia. Yaani mgonjwa anaumwa kabisa, yani uzima wake wa kwenye mwili umepata shida, anaumwa, yuko hoi, alafu niwekee mziki wa mwanamuziki fulani wa dunia asikilize. Mtu akiwa mgonjwa nini kinatokea? Ghafla miziki ya dunia inaanza kukosa nafasi, anaanza kupenda gospel. Maana yake unagundua huyu mtu hicho ambacho kilikuwaga na nafasi kwake ni anasa. Bwana asifiwe sana. Umewahi kuona mtu yuko mgonjwa mahututi, alafu priority kwenye vipaumbele vyake ni movie? Vipaumbele vya huyu mgonjwa mahututi ni nini? Ibada, maombi. Umewahi kuona mgonjwa mahututi alafu yuko hoi, kama ni kijana wa kiume anachati ujinga na binti? Umewahi kuona? Maanake hivi vitu vyote ambavyo tunavipa vipaumbele kwa sababu tuna afya, hizo ndio zinaitwa anasa za maisha. Anasa za maisha maana yake ni yale mambo ambayo afya yako ikitikisika yanaanza kupoteza umuhimu. Alafu mambo ambayo kimsingi unapaswa kuyaishi ukiwa na afya ni yale ambayo ni priority afya ikipigwa. Kuna watu afya ikishapigwa ndio anaanza kuona umuhimu wa ibada. Maana yake ibada ni muhimu hata ukiwa na afya. Kwa hiyo maana yake nini? Kama ukiwa na afya ibada inapoteza umuhimu, umetumia vibaya uzima ambao Mungu amekupa kama zawadi. Kama ukiwa na afya unakuwa na muda mwingi wa tamthilia, alafu afya ikipigwa tamthilia zinaanza kupoteza umuhimu, unaanza kukumbuka neno la Mungu, unaanza kukumbuka mafundisho. Maana yake umetumia zawadi ya uzima vibaya. Mungu alikupa hiyo zawadi ya uzima ili ufanikiwe kwenye maisha, lakini kwa aina hiyo ya matumizi ndio Biblia inasema na wale walioanguka ilianguka kwenye miiba ni wale ambao kwa sababu ya shughuli, kama kuna shughuli ambayo unaipa umuhimu sana kwa sababu una afya, afya ikipigwa ile shughuli inapungukiwa na umuhimu, alafu kuna kingine unaanza kukiona ni muhimu zaidi, ile shughuli inaitwa anasa za maisha. Ile shughuli maana yake inaathiri ile mbegu inayopandwa ndani ya moyo wako isizae. Bwana asifiwe sana. Sasa uhitaji kusubiri uwe mgonjwa, lazima upangilie upya priorities zako, vipaumbele vyako, ili Kwenye vipaumbele vyako huwa unazingatia zawadi ya uzima. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vingi sana tumevipa umuhimu na sio vya muhimu kwa kiwango hicho. Kuna ubize mwingi sana tumeupa umuhimu na sio muhimu kiwango hicho, ila umuhimu tulioupatia ni kwa sababu tuna afya. Kaa tulia, anza kuona uzima kama zawadi ambayo Mungu amekupa, alafu usiutumie kwa visivyo na faida. Usiutumie kwa vitu ambavyo vitaua mbegu ya neno la Mungu inayopandwa ndani yako. Kwa sababu kumbe mtu kuwa na afya inaweza kusababisha mbegu isizae, ndio maandiko yanavyosema. Kwa kila shughuli ambayo inasababishwa na uzima na afya, lakini inaathiri utendaji wa neno la Mungu, hiyo imehesabiwa kama anasa, na mtu wa Mungu anapaswa kujilinda nayo, kwa sababu hiyo ni moja ya adui ya matumizi sahihi ya uzima kama zawadi. Ili andiko linanipa kuona uzima wa mwili kama zawadi, kwa sababu huyu mama alikuwa na vitu vingi, lakini hakuwa na uzima kwenye mwili. Vile vitu vyote havikuwa na thamani kama thamani ya uzima wa mwili wake. Ndio maana alikuwa tayari kuuza kila alichonacho ili apate nini? Uzima kwenye mwili. Jaribu kufikiri una nyumba za kila nyumba yenye thamani ya milioni 150, una nyumba 7, kwa karibu bilioni 1, sawa? Una magari ya kifahari, una ardhi, jumla ya mali zako labda ni bilioni 5. Alafu ukapata ugonjwa ambao ugonjwa hauwezi kupona mpaka ugharimie bilioni. Lakini leo ukiwa mzima hauoni uzima huo ni wa thamani kiasi hicho. Lakini ukweli ni kwamba huo uzima ni wa thamani zaidi ya bilioni 5. Ndio maana kama una bilioni 5 na hiyo bilioni 5 yako ndio itaamua afya yako, utakuwa tayari kupoteza bilioni 5 ili uipate afya, ili upate uzima kwenye mwili. Maanake uzima kwenye mwili ni zawadi kuliko mali yoyote. Kwa kabla hujapata mali, jifunze kutazama ulichonacho kwanza kama zawadi. Jifunze kuitazama afya yako kama zawadi. Jifunze kuangalia uwezo wako wa kuinama na kuinuka kama zawadi. Acha kulalamika, sina hela, sina hiki. Anzia na ulichonacho, kwa sababu kila ulichonacho ndicho kinaweza kukufaa. Hebu unajua kuna viburi vingi huwa vinaondoka afya ikipigwa. Kuna unyenyekevu mwingi huwa unakuja afya ikipigwa, au saa ya mauti. Saa ya mauti, umeshaona mtu ana kiburi, yaani msibani pale. Kwenye msiba kila mtu ni mnyenyekevu. Yaani hata jeuri ukimwona saa ya kuzika anaonekana bonge la mnyenyekevu. Sasa usisubiri mauti. Moja ya matumizi sahihi ya uzima wa ambao Mungu ametupa ni kuwa wanyenyekevu kabla ya mauti. Ukiangalia dunia ni kama mambo yako vizuri, lakini unagundua vitu vingi ni anasa. Umeshawahi kuona msiba wa kitaifa ukitokea? Kwa mfano alipokufa Nyerere, nini kilitokea kwenye TV? Mwezi mzima TV zote zilikuwa zinapiga nini? Gospel. Sio maombolezo. Asilimia karibu 80 au 90 ilikuwa ni gospel. Nyimbo kabisa za kiroho. Kumbe unagundua haya mengine yote huwa ni anasa na yanaonekana yana umuhimu kwa sababu afya haijapigwa, kwa sababu uzima haujapigwa. Hata wakati wa Magufuli unashangaa kwa nini? Nini kimetokea? Sasa badala ya kusubiri wakati wa mitikisiko hiyo, anza kutumia zawadi yako ya uzima wa mwili kwa usahihi. Bwana asifiwe sana. Usitumie uzima wako wa mwili kusikilizia miziki ya dunia ambayo haikuongezei chochote. Usitumie hivyo, unaitumia vibaya. Ndio maana ukiwa unaumwa huwezi kuwa na ujasiri wa kufanya hivyo. Maana hayo ni matumizi mabaya ya zawadi ya mwili. Usitumie uzima wako wa mwili kuwa na kiburi. Uwe mnyenyekevu. Uwe mnyenyekevu. Kwa sababu hayo ni matumizi mabaya ya uzima na yanaweza yakakufelisha usifanikiwe. Usitumie uzima wako wa mwili kuishi maisha ambayo yataathiri neno la Mungu ndani yako lisizae.
Hayo ni matumizi mabaya ya uzima kwenye mwili. Amen.
Amen.
Na mimi nimeeleweka vizuri.